Kufuatia ongezeko la visa vya kuteketezwa na kuharibiwa kwa shule za sekondari nchini na hasa katika kaunti ya Machakos. Gavana wa kaunti ya Machakos Wavinya Ndeti amewahimiza wanafunzi kuhusisha walimu na wazazi wanapokabiliwa na changamoto shuleni badala ya kuharibu mali.
Ningeomba watoto wetu, tafadhali, mnajua maisha yamekuwa ngumu, mkichoma shule, vitu zenyu zikichomeka, inakuwa shida ni kwa wazazi. Wazazi wana struggle hata kulipa fees. Kama kuna shida, tusemezane, tuongee. Walimu tusikize students, students wasikize walimu. Lazima wazazi, walimu, watoto na viongozi wafanye pamoja, ndio visa kama hizi tuweze kuziepuka.
Akizungumza alipohudhuria ibada ya Jumapili katika kanisa la Katoliki mjini Machakos, Gavana Ndeti amewashauri wazazi kuwalea wanao wakiwa na nidhamu, kwani utovu wa nidhamu baina ya wanafunzi umechangia pakubwa visa hivi kuongezeka.
Wazazi pia wa take responsibility ya watoto. Lazima a parent is about carrot and stick. It cannot be carrot, carrot all the time. You have to also to be very firm to your children. Let us be very firm to our children. Let us install discipline in our children.
Gavana huyu alisema serikali ya kaunti ya Machakos itahakikisha kila shule inatimiza mikakati iliyowekwa na serikali ili kukabiliana na mikasa hii.
Kama county government sasa tunaenda kwa kila shule tukiangalia maneno ya fire extinguishers, whether they are complying with what they should be having in the schools. Lazima wakuwe na vitu za kuzima moto, buckets, fire extinguishers.
Kufuatia kisa cha kudhulumiwa kwa wahudumu wa afya katika hospitali kaunti ya Machakos, Gavana Ndeti ametoa onyo kali kwa wanaoendeleza visa hivi, akisema atakabiliwa kwa mujibu wa sheria.
Na mimi nataka kuambia madaktari wangu, mimi ninasimama na nyinyi. And my nurses, mimi nasimama na nyinyi. Muachwe mfanye kazi yenu.
Thank you.
Wameniambia wataweka, they are going to go on strike kwa sababu tunaingililia kazi yao. Tukiingililia wakienda on strike, sasa hiyo ni shida ingine mnaniletea. Kila mtu anyamaze, awachane na mahospitali. Mahospitali yaendelee kufanya kazi vile anafanya. Na patient moja, hata sio patient, ni mtu alikuwa ameletwa nini? Alikuwa amekuja hospitali kuleta mtu, ameshikwa na kamera akipiga nurse ngumi, ikaenda ikapiga dirisha, ikavunja kioo. So hawa viongozi hapa nje wana install mambo mbaya kwa mwananchi. Mwananchi akienda kuona daktari, akienda kuona nurse, anaona nurse kama ni enemy.
Isaac Musyoka, Undugu TV.